Kitabu kile cha Isaya 60 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Msomaji wangu Mama Israela au nani anasoma? Pelekeni Mama Israela. Haleluya. Pelekeni huyo ambaye yuko kule nyuma. Kitabu cha Isaya 60 na mstari wa kwanza, Biblia inasema nini?
Biblia inasema, ondoka uangaze,
Biblia inasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia
kwa kuwa nuru yako imekuja, na utukufu wa Bwana umekuzukia.
na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ishia hapo kwanza. Katika ujumbe wangu kwanza, nahitaji uweze kuandika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa inuka. Inuka. Kipengele cha pili, jitie nguvu. Kipengele cha pili, jitie nguvu. Cha tatu, majira yako yamewadia sasa. Haleluya kanisa. Haleluya. Haleluya. Ninapozungumzia inuka, tuanze sasa na inuka. Tunapozungumzia inuka, tafasiri yake ni nini? Kuna mtu alikuwa amekaa chini. Kuna mtu alikuwa amebaki mahali pamoja. Kuna mtu alikuwa hana uwezo wa kusogea, ametulia sehemu moja. Ili aweze kufanya zaidi ya kile alichokuwa nacho, ni lazima atoke mahali alipo aelekee mahali pengine. Kitendo cha kutoka ndipo tunapoweza kupata neno linalojulikana ya kuwa inuka. Haleluya kanisa. Kwa hiyo tunapojifunza juu ya kukaa, tunapojifunza juu ya kuinuka, vitu hivi viwili ni lazima tupate tafasiri iliyo sahihi ili kutufanya sisi tuweze kujua ni nini ambacho tunapaswa kuweza kujifunza. Haleluya kanisa. Ndio hapo sasa tunaingia kitabu kile cha Isaya 60 na ule mstari wa kwanza, kuna neno moja la kwanza linasema ondoka. Haleluya. Ondoka. Unapozungumzia ondoka, tafasiri yake nini? Mtu alikuwa yupo sehemu moja, anapaswa kuweza kutoka. Tafasiri yake nini? Kuna mahali alipoamekaa ambazo sio mahali pake, ambazo sio mahali alipowekwa. Ili aweze kutoka, ni lazima kuwa na amri yenye mamlaka ya kumtoa mtu ili atoke mahali alipo. Kuna watu wapo wamekaa katika uharibifu wa giza mahali pamoja. Kuna watu wamekaa kwenye udhaifu mahali pamoja, hawawezi kutoka. Wamekaa kwa sababu haipo mamlaka inayoweza kuwatamkia waweze kutoka. Kuna watu wapo kwenye dhiki, wamekaa mahali pamoja, kila wanapojitahidi kuweza kutoka haiwezekani, wamekaa sehemu moja. Kuna watu wengine wapo katika uharibifu wa giza, wamekaa mahali pamoja, hakuna mamlaka inayoweza kuwasaidia waweze kutoka. Lakini Bwana amenituma siku ya leo katika neno la kuinuka ambao ni kuondoka. Nahitaji mtu mmoja atoke kwenye shida yake mahali alipokaa, atoke kwenye jaribu lake mahali lilipo. Bwana atakumulika na utatoka kwa jina la Yesu. Sema amen. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ukisoma katika kile kitabu cha Yohana sura ya 5 na mstari wa 5, katika kipengele cha kwanza cha inuka, kitabu cha Yohana 5 mstari wa 5, Biblia inasema nini? Yohana 5 mstari wa 5.
Biblia inasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye
Biblia inasema, na hapa palikuwa na mtu Yesu alipomwona mtu huyo amelala,
naye akijua ya kuwa
naye akijua ya kuwa
amekuwa hali hiyo siku nyingi,
amekuwa mahali pamoja kwa muda mrefu sana, alimwambia, unataka kuwa mzima?
alimwambia, "Wataka kuwa mzima?" Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa aliyekuwa amekaa mahali pamoja miaka 38, amekaa mahali pamoja, akamwambia,
"Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
Bwana, mimi sina mtu wa kutia birikani.
maji yanapotibuliwa,
Maji yanapotibuliwa,
ila wakati ninapokuja mimi,
ila wakati napokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
uende."
Ishi hapo. Haleluya kanisa. Hapa tunajifunza juu ya mtu aliyekuwa katika hali ya teso, amekaa mahali pamoja katika kipindi cha miaka 38. Huyu mtu alikuwa na ndugu, huyu mtu alikuwa na jamaa, huyu mtu alikuwa na marafiki. Biblia haijaeleza kwamba alitoka tu hewani, hapana. Jamaa zake, ndugu zake walikuwepo ambao walikuwa wanamsaidia. Walipoona majibu yamekosekana, wakaona ni vema zaidi wamsogezee na godoro pale kwenye birika. Haleluya. Ndio maana Biblia inaweka wazi, inasema amtegemea mwanadamu amelaaniwa. Amelaaniwa. Anasema amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Bwana. Huyu mtu aliweka matumaini pengine kwa ndugu zake, lakini majira yalipofikia watu wakachoka. Kuna watu kwenye maisha yako wamechoka, walikusaidia wakaanza na kukusaidia, wakakutia moyo, wakasema hautaweza, hautaweza, lakini wakati ilipofika, kwa sababu wewe hukujua mioyo ya wanadamu jinsi ilivyo, wakaenda wakakuchoka. Walipokuchoka, leo hii unatembea umekata tamaa, unatembea huku ukiwa na huzuni, lakini Bwana ameniambia yeyote anayemtegemea Bwana hataweza kuaibika. Ipo nuru, ipo juu yake, na Bwana atamwinua, atakuwa mtu mkuu, wala hatakuwa mtu wa kushindwa, atakuwa ni mtu wa kushinda. Tumaini ukuliweka kwa wanadamu, tumaini lile wanadamu ana sifa yake kuwa mwanadamu. Miaka 38 huyu mtu amekaa mahali pamoja, hawezi kuinuka na kwenda mahali pengine. Biblia inasema huyu mtu aliyekuwa akitibua maji katika siri akaja katika uhalisia, akaanza kuzungumza naye. Na hata sasa mimi nazungumza na wewe. Yupo mtu aliyekuwa anatibua maji kwenye maisha yako, lakini hukuweza kumwona. Lakini Bwana amenituma siku ya leo kama mtu ya sauti aliye nyikani. Leo hii kila mapito yoyote yaliyoko kwenye maisha yako, kila mapito yoyote yanayogarikisha maisha yako, Bwana ananiambia ipo njia, na hiyo njia unaenda kuvuka, na wote waliokuzuia usiweze kuinuka, Bwana ananiambia wananyamazishwa kimya, na wewe safari yako inaendelea. Wale waliokukatisha tamaa, Bwana ananiambia unaenda mbele, na kila vifungo vyote walivyokufungia, wanaona kama huwezi, wanaona kama hutotoka, wanaona kama hutonyanyuka. Bwana ananiambia unatoka leo. Pokea muujiza wako wa kuinuka, na watu wakushangae kwenye maisha yako. Utang'aa, utang'aa, utang'aa. Pokea kibali cha kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali cha kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Waliokukataa, waliokung'ong'a, waliokuona kama hufai, leo hii watakupigia saluti, na hii kibali na hii neema iwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Kuna watu walifikiria dhiki juu ya yule mtu miaka 38. Kuna watu wametembea na mateso yao kwa muda mrefu sana, lakini wakati wa Bwana ukifika utasikia kuna hali na kuvuta. Na hata kuna watu wengine walipokuja leo kanisani, kuna hali walikuwa wanashindana nayo, vikwazo vingi, lakini Bwana kwa sababu alikuwa ameandaa siku yao, ni siku yao ya kufunguliwa, Mungu aliweza kutuma malaika, naye malaika akakusogeza.
Itakuwa yenye furaha katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Yule mtu akatangaziwa, akainuka. Akafanya nini? Akainuka. Hakuna yoyote anayetangaza kuinuka kama hana mamlaka. Mamlaka niliyo nayo, ndio maana nakwambia kifungo chochote kilichokufungia hakitakufunga tena. Bwana ainue maisha yako. Bwana atakase mikono yako. Bwana ainue kibali chako. Wote waliokuona si kitu, kwako watakuona ni kitu kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Una haja ya kukata tamaa, una haja ya kukatishwa tamaa. Miaka 38 yule mtu amekaa mahali pamoja. Hebu lala mahali pamoja katika kipindi cha mwezi mmoja tu, utaona nyama zinafanya nini? Zinaanza kutoka. Lakini huyu wakamsogezea na godoro. Si unawapenda ndugu zako kuliko Mungu? Wakamsogezea godoro. Mtu wa kwanza mpende Yesu. Mtu wa kwanza mpende nani? Wa pili ni mama yako na baba yako. Mimi mchungaji wako ni watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpende Yesu wako. Yesu asifiwe sana. Yesu alipofika, Biblia inasema akamwonea huruma, akamwonea huruma. Hawa ndugu waliokuwa pamoja naye, huruma yao ilikuwa ni ya kitambo tu, lakini hawakuwa na majibu. Unaweza kuonewa huruma, huruma ya wanadamu ni ya kitambo tu. Kama Bwana hajakuonea huruma, hautotoka kwenye shida yako, hautotoka kwenye jaribu lako, hautotoka kwenye dhiki yako, hautotoka kwenye vita yako, hautotoka. Lakini Bwana akiingilia kati, yeye atakushindia kila jaribu lolote. Mtwike yeye, mwambie Bwana, ninaleta haja zangu kwako, naomba ingilia kati, nahitaji univushe, na utavuka. Haleluya kanisa. Yule mtu akatolewa katika shimo la uharibifu. Tukija kipengele cha tatu, cha pili, jitie nguvu. Maana yake ni nini? Maandiko yanatueleza wazi katika kile kitabu cha Yohana 5 ule mstari wa 5 kuendelea, Biblia inasema Yesu akaja akamwambia jitie nini? Nguvu. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ukisoma kitabu kile cha Marko ile sura ya 10 na ule mstari wa 46 mpaka ule mstari wa 52, uweze kuona kuna watu ambapo unapotaka kuikaribia baraka yako, kuna watu wanakuzuia, kuna watu wanakuzuia, kuna watu wanakunyamazisha kimya. Lakini Bwana akisikia, akikusikia, kama Bwana akikusikia, hakuna atakayeweza kukunyamazisha. Wote wataungana na kauli ya Bwana. Kitabu kile cha Marko sura ile ya ngapi? Kitabu cha Marko. Kitabu kile cha Marko. Kitabu kile cha Marko. Msomaji wangu. Marko ile ngapi? Kitabu cha Marko 10 mstari wa 46. 46. Marko 10:46. Marko 10:46.
Biblia inasema, wakafika Yeriko,
Biblia inasema wakafika Yeriko Yesu
hata alipokuwa akishika njia
hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, huyu ni Yesu pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia.
kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji, alikuwa ameketi kando Naye aliposikia kwamba
Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake, anasema, mwana wa Daudi, Yesu Unirehemu.
ni Yesu alianza kupaza na kusema, mwana wa Daudi, Yesu, unirehemu.
48.
Na wengi wakamkemea,
Na wengi wakamkemea anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi,
lakini alizidi kupaza mwana wa Daudi,
49.
Yesu akasimama akasema,
Yesu akasimama akasema, "Mwiteni."
"Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka,
Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka,
anakuita."
anakuita."
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu.
Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?"
Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?"
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona."
Yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona.
Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya."
Yesu akamwambia, "Enenda zako, imani yako imekuponya.
Mara akapata kuona, akafuata njia.
Mara akapata kuona, akafuata njia. Ishi hapo hapo. Unapozungumzia kufuata njia, Biblia nyingine anasema wakamfuata. Maandiko sehemu nyingine anasema akamfuata nani? Yesu. Huyu mwombaji kipofu, Biblia anasema wakati wake, kawaida yake alikuwa ni mtu mwenye kuomba fedha asaidiwe. Kila anayepita, saidia, saidia maskini, kwa sababu alikuwa haoni. Na watu walikuwa wamemzoea, na katika kumzoea wakampuuza. Lakini siku moja Biblia inasema yule kipofu akasikia. Mara alisikia vurugu tofauti ya siku zote, kwa sababu alikuwa anasikia wakati mwingine mtu mmoja anapita, nisaidie, nisaidie, kwa sababu nyayo zikipita unasikia. Lakini ghafla akasikia sauti za nyayo nyingi zinasikika. Akauliza, hapa kuna nini? Akamwambia, wewe tulia, mwana wa Daudi anapita hapa. Na alisikia habari zake. Alisikia nini? Habari zake. Akasema, mimi sikubali tena kufanya maombaomba. Maamuzi yako yanaweza kufanya maisha yako yakabadilika. Maamuzi yako leo yanaweza kufanya maisha yako kufanya nini? Yakabadilika. Yesu anachosubiria upo tayari kwenye moyo wako. Biblia inasema yule Bartimayo muombaji kipofu alikuwa amepewa jina, hajulikani kama Bartimayo, ilikuwa ni lazima uweke muombaji kipofu, alijulikana kwa sifa hiyo. Lakini Yesu alipokuwa akipita, Bartimayo kipofu akaweza kuvunja ukimya, akasema haiwezekani, ni lazima nimwite huyu, ni lazima atoe majibu yangu. Akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Wale makutano, Biblia inasema wakamnyamazisha kimya, wakasema we nyamaza kipofu, mtu mkubwa anapita hapa, haustahili kuweza kumtajataja, nyamaza kimya. Hata wakati mwingine wale wanafunzi waliokuwa wameambatana na Yesu walimzuia kwa sababu walimzoea na walimjua. Kuna watu wamekuzoea kwa dhiki yako uliyokuwa nayo, kuna watu wamekuzoea kwa mapito uliopita, kuna watu wamekuzoea hali uliyokuwa nayo, lakini Bwana siku ya leo anabadilisha majira yako, anabadilisha majira yako. Pokea kibali cha kubadilishiwa majira katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Majira ya Bartimayo yakafika. Hata kama watu walimzuia, hata kama watu wakambeza, lakini yeye aliendelea kuita Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Biblia inaniambia wale waliosikia walipomnyamazisha, sauti ikasikika, sauti ikasikika. Unahitaji kuweza kukaa, usinyamaze kimya, usikae kimya kwenye maisha yako, usikate tamaa kwenye maisha yako. Ukikata tamaa hakuna atakaye kuhurumia. Ukikata tamaa hata mchumba wako uliokuwa nayo hawezi kukuhurumia. Hata huyo bwana wako anayekuita sweetie, anayekuita baby, hawezi kukuhurumia. Anayekuita mayai sijui, anayekuita si nani, hawezi kukuhurumia. Hiyo ni mwongo, hawezi kukuhurumia. Wewe unachopaswa kuweza Jua unapaswa kumwita Yesu. Ukimwita Yesu, hata uchumba wako uliokuwa nao, hata ndoa yako ulio nayo, Bwana atairekebisha, Bwana ataitendea kazi. Ile kazi yako iliyopoteza tumaini, ukimwita Yesu tumaini litakuja. Bartimayo kipofu hakunyamaza, aliendelea kuita. Kuna watu wengine hata kwenye biashara unaona kama kuna hali fulani ya kudhoofika, unaona kama kuna hali ambayo ya kukatishwa tamaa, uhitaji kunyamaza kimya, mwite Yesu. Yeye ataingilia kati, yeye amebeba majibu. Alivyokuwa amebeba majibu ya Bartimayo, majibu ya Bartimayo yakapatikana katika wakati mgumu, ndivyo kwako itakavyoweza kutokea. Hata kama kuna watu wanakuzuia, wamekuwekea uzio usiweze kumwona Bwana, lakini siku ya leo kwa neno la manabii ya mitume na madhabahu hii iliyobeba ushindi, inayo majibu ya kukusaidia, utatoka.
Mtu mwenye tumaini huona mwanga. Mtu aliyepoteza tumaini na imani hukatishwa tamaa na kuona kama mambo yote ni ubatili. Lakini nachotaka kukwambia, majira yako yaliyokubalika na Bwana ni sasa. Hivi nikuulize, Bartimayo hakuwa na ndugu miongoni mwa watu waliokuwa wanamfuata Yesu? Alikuwa nao,
ila walimzoea hali yake. Kuna watu wamezoea hali yako,
Ya, achana naye, upuuzi, hana akili. Wakutazama, huyu ni makelele tu, wakikutazama wanapuuza.
Usikate tamaa, usikate tamaa. Majira.